Ngoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, leo niko na story mbili nataka kuongelelea. Story ya msichana anaitwa Eunice Kwamboka. Huyu msichana anaitwa Eunice Kwamboka na mwingine anaitwa Jacqueline Migisa. Oh my God. Hao wasichana wawili wote wako Saudi Arabia na inasemekana wote walikufia huko. Lakini mwenye amekufa sasa hivi, mwenye ako kwa mochari, tuanze na huyu mwenye ako kwa mochari saa hii. Huyu msichana mwenye ako kwa mochari mwenye anaitwa Migisa Jacqueline alienda Saudi Arabia. Alienda Saudi Arabia 8 years ago na akatoroka, akakemboi, akamurife. Na baada ya kumurife, huyu msichana alianza kulewa, alianza kukunywa pombe, akaanza kuvuta shisha na akili ikamsahaulisha kabisa kwao, mambo ya nyumbani akasahau. Saa hii venye tunaongea saa hii, huyu msichana ako kwa mochari, inasemekana alikufa na akapelekwa mochari. Na chenye kilimuua ni nini? Ni shisha. Alikuwa anavuta shisha, inasemekana hiyo moshi alikuwa anavuta ilienda ika clot kwa kifua, ilienda ika clot kwa kifua, na baada ya kuclot kwa kifua akafungana na akaanguka chini akakufa. Sasa wenye wanaelezea wanasema alitolewa kwa nyumba na akapelekwa, na alipopelekwa, au unajua wajui mahali alipelekwa, hata familia yake haijui kama msichana amekufa. So hii ni information tunapeana kwa mitandao. Kama kuna mtu yoyote anajua huyu msichana kwa jina Jacqueline Migisa, hatujui hata ni kabila gani, tafadhali afikishe information, sababu mwenye hata amepeana, as you can see kwa mtandao, huyu msichana ndio anajua. Kwa hivyo kama kuna mtu yoyote ako hapa anajua huyu msichana, search hiyo jina yenye nimepost, reach out to that lady, muende muangalie huyo msichana, labda atawapatia full information, but mkae mkijua ya kwamba huyu msichana alikuwa Kemboi na amekufa. The same same thing zenye naongelelea kila siku, the same same issue yenye mimi huwa na address daily, ladies and gentlemen. Sijui kama mnanipata. This is the same same issue mimi huwa na address hapa kila siku. Naam, msichana mwingine mwenye tunataka tuongelelee tena anaitwa Eunice Kwamboka. Huyu Eunice Kwamboka huyu ni ako na watoto watatu. Mtoto wa kwanza anafaa kuwa na join sahi university, alimaliza form 4. Mtoto wa pili ako high school, na mtoto wa tatu sasa hivi venye tunaongea na nyinyi anafaa kuwa anaingia class 1, ama rather ako, wacha tuseme ako class 1, eh? Mama yao aliendanga Saudi Arabia kazi ya nyumba 2021 August. Na 2021 August amekuwa akicommunicate na familia yake kwa mwaka moja. Unanipata kweli? Kwa duration ya 1 year hapo. Na since then alidisappear. No communication, no nothing. Agency wamejaribu kupigiwa, wa agent wenye waliwapeleka wakaanza kusema, "Oh, msichana sijui alikuwa na shida sijui gani, oh, bla bla bla." Wanapeana tu excuse. Saa hii hata wanasema ati msichana alikemboi. Msichana anaweza kemboi aje na anajua aliacha watoto nyumbani na alikuwa anasaidia vizuri, alafu akacut tu communication namna hiyo? So huyu madam venye tunaongea na nyinyi ni missing. She have nowhere to be found. So wale wa makemboi wenye mko Saudi Arabia, kama mshaiwahi ona hii jina, tafadhali, Jacqueline nani, anaitwa nani? Eunice Kwamboka. Huyu msichana anatoka Kitale na mama yake ni mzee sana, na yeye ndiye alikuwa anasaidia mama yake. Ni wa Kisii, lakini walihamia Kitale. Mama yake analia, ako na huzuni usiku na mchana, analia mtoto wake.
Ndio kwa maana mimi nilionelea nianzishe hii channel niwe nina address issue kama hizi so that tuweze kuelimisha Wakenya. Unapokemboi, maisha yako iko at risk. Na agent kina vitu ma agency wa, ma agent au ma agent wakati wanawapeleka Saudi Arabia kuna vitu hawaambii. Wanawaelezea tu part ile mzuri, lakini hawaambii part ile mbaya. Saa hii ukishafika huko upate shida, hakuna mtu anataka kukua nini mingle na wewe, hakuna mtu anataka kuwa socialize na wewe, hakuna, hawawezi kukuentertain, hawawezi na hawawezi. Saa hii ofisi imejitoa kwa hiyo story, nasema huyu msichana alitoroka. Sasa hiyo ndio excuse sasa. Before walikuwa wanasema tofauti, saa hii wamechange, wanasema msichana alikemboi, kujitoa kwa noma. So mkisikia jina Kemboi, Kemboi mmesababisha shida mingi sana kwa nchi ya Kenya. Mmehatarisha maisha za wengine. Makemboi wengine na watu wengine wengi wako kwa shida kwa sababu ya jina Kemboi. Agent yoyote mazee akiulizwa tu shida kuhusu mtu anatumianga tu jina Kemboi. Na unajua jina Kemboi haiko katika serikali ama haiko katika any mkataba na government ya Kenya ama government ya Saudi Arabia. Kemboi ni kitu ambayo haijulikani kabisa mahali popote. Kwa hivyo wewe ukikuja kutumia jina Kemboi, wewe hata kama ulikuwa na kesi inakaa aje, hiyo unaambiwa boss, sisi hata juu unaongelea nini? Huyo msichana kwanza tunamtafuta. Tukimpata hivi ni ndani. Unaambiwa tu hivyo na hiyo story inaisha. Kwa hivyo mkae mkijua kwamba jina Kemboi si jina ambayo ni halali. Saudi Arabia hawatambui jina Kemboi. Na ndio kwa maana hata unakutanga msichana hata akishikwa, wengi wanaposhikwa ni bahati tu kama utapelekwa deportation. Labda askari mwenye amekushika akuwe ule askari mwenye anajua Mwenyezi Mungu. Lakini wengi wakati wanakushika wakikuitisha tu ID wajua una. Waangalie kwa system waone ulikujanga Saudia mwaka fulani, waone kwanza ni wewe ni mtu umekaakaa na umekemboi. Buda, wewe ndio utaenda kuuawa, wewe ndio utaenda kuuawa, unaenda kutolewa viungo vya mwili, wewe ndio utatumika kama nini experiment kwa malabu wakati watoto wa university. Siku hizi Saudi Arabia nasikia siku hizi wameanza kusoma. Siku hizi watu wameanza kusoma saa hii education saa hii nasikia saa hii imepeak. Na unajua Muislamu akikufa immediately akikufa anazikwa. Jiulize hao masurgeon wenye wanatokea Saudi Arabia wanafanyia training na nani? Wakati wanajifunza kupasua mwili, wanapasua mwili na nani? Ndio kwa maana unakuta Wakenya wanaporudishwa Kenya hawana viungo vya mwili. We have to talk. We have to talk. Lazima tuongee. So wewe msichana mwenye uko huko nje umetoroka kwa contract, unazurura zurura ovyo ovyo, unalewalewa ovyo ovyo, jiulize ile siku utapatikana, what will happen for you, to you? Na wakati wale wasichana makemboi mnatolewa hivyo, mnazikwa huko, hiyo story inaisha. The only people wenye ambao wanakuwa at least lazima hiyo mili zao zijulikane. That's why unaona mili zingine zinakuwa identified after 6 months, after 1 year, kwa sababu once msichana alienda kwa nyumba ya mtu, huyo mtu lazima make sure amepeana msichana wenyewe back, kwa sababu katika nini, kwa serikali inasemekana ni yeye ndiye alimchukua. So hata kama anaweza chukua msichana mweke kwa friji mwaka mzima, lazima siku moja atakuja ata come up tu na something tu aseme this is what happened. Lazima atafute ujanja, lazima atafute uongo ya kuambia serikali, kwa sababu kwa system inaonyesha yeye ndiye alichukua msichana kutoka Kenya. So hata ukiona hii story mtu anaua mtu na anakaa sana, ni kubuy tu time, anabuy time anatafuta uongo yenye akisema atasikizwa. Lakini nyinyi hamtaki kuambiwa ukweli. Makemboi hamtaki kuambiwa ukweli. Mwanamke mwenye ako kwa nyumba ya Mwarabu ako more safer kuliko mwanamke mwenye ako huko nje. Lakini when we talk about this, kuna watu wanasema hapana, Kemboi ni mzuri. They are telling you what you want to hear, but kwa ground vitu ni tofauti sana. Vitu ni tofauti. Hawa makemboi, wakati tu kemboi wenzao wataenda kwa duka na akose kurudi, Na wakimpigia simu akose kushika, hawakujangi hata kwa mtandao kusema ati sisi ni Kemboi, one of our Kembois alikuwa ameenda kwa duka na simu yake ni mteja, saa hii ni one week nowhere to be found. Wawezi, that is the problem. Wakenya ni maadui wa Wakenya. We have to talk. We have to talk. Ma agents wanapeleka wasichana Saudi Arabia, lakini wakifika huko ni hivyo, biashara yao inaishia hapo, hakuna follow up. Ni ma agency wachache sana, agents wachache sana ndio huwa wanafuatilia wasichana wakishafika huko. Kama saa hii niko na kesi ingine kwa meza saa hii, I will be talking about it. Msichana amekaa kazi, amekaa, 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 amebakisha miezi sijui mbili tatu, ako karibu kumaliza contract. Saa hii venye tunaongea na wewe saa hii anataka kuuawa. Na agency ilimtoa Kenya, ilimpeana kwa agency wapi? Saudia. Hiyo agency ikauzia huyu msichana kampuni mdozi fulani. Huyo mdozi wameishi tu vizuri. Bwana wewe nyumba ni mzuri. Lakini mama huyo nyumba kisirani. Hataki huyu mwanamke, anataka kumuua na amebakisha na hawajaishi na shida. Kumekuwa ni noma kwa hiyo nyumba. Mpaka kuna watu wamekuwa wakikuja kwa hiyo nyumba kukuja kukidnap huyu mtoto, lakini huyu msichana ashajua, juu anasikia venye wanaongea huyu mama. Huyu mama kwa nyumba hakuna amani kati ya bwana yake na huyo mama. Ni kama wanataka kwenda kumuuza mahali wamtoe makidini. Story kama hii ikifikia agency ya Kenya, agency ya Kenya ipigie agency ya wapi Saudia. Juu huyu msichana kuna siku kushaikuwa na noma, akapelekangwa kwa hii agency ya Saudia. Lakini walipofika huko msichana hakusikizwa kwa sababu ule mwenye hiyo ofisi ni Msaudia. Walianza kupiga story wakifinyania macho hivi. Na msichana akarudishwa kwa nyumba huko kwa nyumba, imagine. Na akaambiwa si irudi hapo tena. Ah, mademu hao wasichana wetu hawako safe, they are not safe in that country. They are not. Ukiona msichana ameanza kuteswa, atolewe kwa hiyo nyumba. Hakuna, hafai kurudi kwa hiyo nyumba tena. Hafai hata kidogo. Wewe unadhani huyo jamaa, unadhani watu wakishafinyania macho hata msichana akienda kukufa unadhani wata disclose nini limuua? They will come up with lies. Waseme huyu msichana ati oh alitoroka, alifanya nini? Watasema tu hata ni stima ilimchoma. Mtajua aje? Mtajua aje? So guys, mimi sina maneno mengi au machache tu. Mimi sina maneno mengi. Hao wasichana tumesema kama kuna mtu anajua Eunice Kwamboka kutoka Kitale. Hizi picha zenye unaona nimeweka, hizi picha ndio inasemekana ndio picha za mwisho kupiga. Hizi picha mnaona hizi akiwa selfie kwa kitanda amelala hizi. Hizi ndio picha za mwisho huyu msichana alipiga. Since then hajawahi julikana mahali yako, hajawahi piga simu, hakuna details yoyote, no one is talking, agency hawaongei, wamenyamaza. So mi sina maneno mengi guys, tukutane kwa the next video guys. I am so happy guys that mmenisikiliza. Please guys, subscribe to my YouTube channel guys for more information, na mlike na pia vile vile mshare. Thank you guys, see you on the next video. Mwah.